Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa JHOPE Media, nikukaribishe tena katika alfajiri njema ya Alhamisi ya tarehe 4 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2024, ikiwa ni katika kesha la asubuhi. Tunaanza na Mungu na somo la leo linasema kiongozi na rubani wangu. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, asubuhi nyingine tena umeweza kutukirimia uhai na pendo lako. Tunapoenda kujifunza maneno machache juu ya ukuu wako, zungumza nasi, Roho wako Mtakatifu akatupatie tafsiri njema na zenye maana nzuri ambayo itatusaidia sisi kuweza kuishi sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba haya na mengine mengi tukiomba na kuamini katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linaanza na kusema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri, jicho langu likikutazama. Hii ni Zaburi 32 mstari wa 8. Somo linasema, mara nyingi maisha ya Kikristo yameongozwa na hatari na wajibu unaoonekana kuwa mgumu kutekelezeka. Picha za kufikirika huonyesha mbele uharibifu na utumwa na mauti nyuma, lakini sauti ya Mungu inasema wazi kuwa hebu tusonge mbele. Imani inatazama mbele ya magumu yote na kushikilia yale yasiyoonekana, hata mpaji wa vyote, kwa hivyo haiwezi kukanganywa. Imani ni kung'ang'ania mkononi mwa Yesu katika kila dharura. Kila mtu anayesafiri kwenye bahari ya maisha anahitaji rubani wa mbinguni safarini. Lakini wakati dhoruba itokeapo, dhoruba inapotishia, watu wengi huwatanguliza marubani wao chumbani na kujisalimisha kwa mwanadamu mwenye ukoma, au wanajaribu kujiokoa wao wenyewe. Kisha maafa na uharibifu kwa ujumla hufuata, na rubani analaumiwa kwa kuwapitisha wanadamu hao kwenye maji hayo yaliyokuwa hatari. Sasa basi tufanye nini? Jambo tunalotakiwa kufanya ni kila mmoja kutokujisalimisha katika mikono ya mwanadamu na katika uangalizi wa mwanadamu huyu ambaye naye ni kiumbe kama viumbe wengine, bali kila mmoja kwa nafsi yake aseme, Bwana ndiye anisaidiaye, nitayafuata masharti yake, nitakuwa mtendaji wa mapenzi yake. Haiwezekani kwetu kupokea uwezo kutoka kwa mwanadamu pasipo msaada wa Mungu, kama ilivyokuwa kwa miungu ya Misri kuwaokoa wale walioamini. Usijiaminishe kwa mwanadamu. Umechaguliwa na Yesu, umekombolewa kwa damu ya thamani ya mwanakondoo. Omba mbele za Mungu matokeo yaletwayo na damu hiyo iliyobubujika pale Kalvari. Zungumza naye na umwambie hivi: mimi ni wako kwa uumbaji, mimi ni wako kwa ukombozi. Ninaheshimu mamlaka ya kibinadamu na ushauri wa ndugu zangu, lakini siwezi kabisa na sina mamlaka ya kutumainia yote wazungumzayo wanadamu. Na kuhitaji wewe, e Mungu, ili unifundishe. Nimefanya agano nawe ili kuwasili kiwango cha tabia ya Mungu na kukufanya wewe kuwa mshauri na kiongozi wangu, sehemu ya kila mpango wa maisha yangu. Kwa hiyo naomba unifundishe. Hebu kwanza utafute kumletea Bwana utukufu. Acha kila tendo la maisha yako litakaswe kwa jitihada takatifu ya kufanya mapenzi ya Bwana, ili ushawishi wako usiwaongoze wengine katika njia zilizokatazwa. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa JHOPE Media, nikutakie alfajiri njema yenye mibaraka tele na siku njema iliyojawa vipawa na rehema za Mungu. Mungu akubariki na uwe na usikivu mzuri wa vipindi vyetu vyote vitakavyoruka katika channel yako pendwa ya JHOPE Media. Kwa maoni na ushauri, wasiliana nasi kupitia simu namba 0762418674, nasi tutayafanyia kazi. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa JHOPE Media, kama ndio kwanza umejiunga nasi, usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kututumia jumbe, nasi tutaweza kuzifanyia kazi. Na kwa niaba ya wengine wote tulioshiriki kukuletea makala haya, ulikuwa nami mtangazaji wako Sylas Emmanuel, na Mungu aweze kukubariki.